Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Ink Media, karibu kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Disemba 12 ya mwaka 2022. Karibu ni kupitishe kwa haraka haraka kwenye vichwa vya habari vya magazeti kwenye ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Tukianza gazeti la Mwananchi, Mrisho Gambo adai kunusulika kuuawa, mjadala deni la taifa wa mwibua Mwigulu Nchemba, mwelekeo wa Dr. Mwinyi akirithi mikoba ya Dr. Shein, Mheshimiwa Mbowe hatutajitoa maridhiano ya CCM, aeleza sababu za Chadema kuendelea na mazungumzo licha ya malalamiko yaliyopo, asisitiza majadiliano hayo yana malengo na maslahi kwa taifa la Tanzania, hapuza madai kwamba amelamba asali. Simulizi mauaji ya mtetezi wa tembo yaliyopangwa, angalizo matumizi holela ya vifaa vya kujipima virusi vya ukimwi VVU. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, Edo ana jambo kubwa Balbala, kocha Yanga hii mtaumia sana, imefichuka Simba mambo saba ya mtoa Balbala, wajumbe try again watajwa naye afunguka. Cheki maajabu ya Morocco, Yanga Simba uso kwa uso na Waarabu, Mgunda kiroho safi. Baobab Queens Cecilia vita nzito ligi ya wanawake, tetesi za usajili, Mganda atua Fountain Gate. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele, Mbowe abainisha maridhiano yatabeba maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Kawaida tutashughulika na wote watakao wakejeli viongozi wa nchi. Shaka tuwaunge mkono Rais Samia na Dr. Mwinyi, waka wana CCM kuongeza kwenye kujenga chama na nchi. Suleiman Abdullah awakataa pepo wasakavyo wapinga majungu. Serikali yajidhatiti mapambano dhidi ya Ebola. TRC kuanza kutoa huduma kupitia mabehewa mapya reli ya kati kaskazini. Gazeti la Wamachinga Sports ukurasa wa nyuma, Morocco yatamba kuishangaza dunia michuano ya kombe la dunia. Yanga Princess yamchukua kocha wa Simba Nkoma. Yanga yapiga kama Simba kwa Mkapa. Balbala aipa mkono wa kwaheri Simba kumng'atuka rasmi Januari 2023. Gazeti la Habari Leo, mbunge ahadi kutikishwa kuuawa. Mheshimiwa Gwajima waziri aagiza mpango kazi kutokomeza ukatili. Shaka atume salamu watakaosusia uchaguzi mkuu. Samia asamehe wafungwa 1600. Tanzania yasisitiza kudumisha amani na usalama. Mpango wa kumuua mwanaharakati wa tembo uliosukwa. Dr. Mwinyi ataja mambo manne atakayoyatilia mkazo katika Chama cha Mapinduzi CCM huko visiwani Zanzibar. Bilioni 6.6 kupeleka maji Morogoro. Gazeti la Habari Leo kurasa wa nyuma kwenye michezo, Harry Kane afikia rekodi ya Wayne Rooney. Sikinde yatoa tuzo mbili. Try again awatuliza mashabiki wa Simba. Timu ligi kuu vinara FA. Miamba minne ya baki Qatar. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele, 300 washiriki maonyesho jua kali, askofu atoa wosia. Miaka 61 ya uhuru ni kwa Watanzania kuhusu kulinda amani. Aridhishwa utendaji wa Dr. Mwinyi. Samia Mwinyi akemea wanasiasa wanaotoa kauli za maudhi. Korea kuipatia Tanzania dola bilioni 1. Mabehewa mapya TRC kuanza kazi. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kwenye kurasa za magazeti, bundi la zengea Msimbazi, maneno ya Manara ya timia. Morocco ya watoa tahadhari kwa Wafaransa. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, Mheshimiwa Mbowe ni Nilikamatwa kufungwa kitambaa usoni kwa siku 3. Mheshimiwa Samia asamee wafungwa 1631 siku ya uhuru. Afichua kilichowakuta kina Lema Lissu hadi kukimbilia ughaibuni. Yaliyomo tutaendelea kushiriki ana na wanachama OACPS. Majaliwa. Kampas mpya kuanzishwa na mafunzo ya usafiri wa lele. Watoto wa familia moja wadaiwa kukeketwa. Dr. Mwinyi alivyopokewa kwa shangwe visiwani Zanzibar. Abiria walia nauli za mabasi kupanda. Michezo, kocha Simba Queens atua Yanga. Kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, kwenye kurasa za michezo, Harry Kane nilaumiwe mimi kutolewa katika michuano ya kombe la dunia dhidi ya Ufaransa. Yafunguka balbal kuondoka Simba, Yanga mdomoni mwa Waarabu CAF leo. Gazeti la Jamvi la Habari, kongamano la kihistoria uhifadhi wa mazingira ya utunzaji vyanzo vya maji. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele, Rais Samia apata tuzo ya mwongozaji bora watalii. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kwenye kurasa za magazeti, mambo mawili yaliyomwondoa Barbara Gonzalez katika klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Wadau wa michezo wahoji kuna nini Simba, mashabiki wengi wa hofu. Yanga ya chapa mtu bao 8 kwa Mkapa. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, na hapa ndio tunatamatisha usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Disemba 12 ya mwaka 2022. Niseme asante wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Lakini vile vile ni kushukuru wewe ambaye uliyeweza kutembelea kwenye platform zetu mbalimbali na ile website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali na zile ambazo zipo nje ya Tanzania na hapa ndani ya Tanzania. Huu ni usomwaji wa vichwa vya habari ya ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma siku hii ya leo. Niseme asante na asubuhi njema.